Nipo na mamangu. Shikamoo.
Marahaba baba, ujambo?
Sijambo, nafurahi kukuona hapa.
Asante na mimi pia.
Moja kati ya watu ambao tumekuwa tukifuatilia since tunasoma mpaka tumekuwa leo tumekutana hapa. Hongera sana.
Asante sana.
Lifetime Achievement, tuzo ya heshima umepewa. Mamangu, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana, halafu najisikia kwamba kweli wamefanya haki. Kwa sababu kama ni kustahili, basi ninastahili kweli. Kama ni muda mrefu wa kufanya shughuli nimefanya. Kama kuiheshimu kazi yangu nimeheshimu sana. Kama ni kuheshimu sheria za nchi yangu nimeheshimu sana. Sina makwalukwalu. Oh, nina makwalukwalu mimi? Ah, sina bwana.
Umekuwa kwenye industry muda mrefu sana. Hongera kwa hilo, ume maintain status yako mpaka leo, haukuweza kuepuka kupata skendo zozote zile. Msanii gani mwingine wa kike ambaye unamkubali na unamuona anapita njia zako?
Naye Mama Njaidi sijamsikia mahali, anaendelea vizuri. Naye Bi Star, wote hao, wote hao najua akifanya kazi wanafanya kazi ya ukweli.
Na kwa hawa wasanii wengine ambao labda hawakuwa mention hapo, unahisi wanakosea wapi kuweza kufikia kama ambapo nyinyi mmefikia leo mnapewa tuzo za heshima?
Mimi sisemi kama wanakosea kwa sababu labda ndio wakati wao wa sasa. Labda kuna wakati watabadilika. Lakini wakitusikia tunavyosema, kwamba jamani basi tufanyeni staha, tufanye heshima, tufuate vile nchi yetu inavyotaka, mila na desturi zetu. Watabadilika tu, maana sisi wote tumeanza mbali kuambiwa hivyo hivyo.
Tangu enzi hizo sanani uhuni mpaka leo.
Hapo sasa.
Kitu gani unahisi labda kiongezeke kwenye upande wa waandaji wa hizi tuzo?
Kwenye tuzo hizi basi waendelee kuwaona wale wasanii wanaostahili, wazidi kuwapa tuzo ili wazidi kufanya kazi zao vizuri. Na zaidi wakiweza basi wawape na uwezo wa kuwawezesha ili pale alipofikia apige hatua. Na kama wao wanaona kwamba kuna matatizo yoyote, basi wasisite kusema hapa kuna matatizo fulani. Maana pengine mtu unafanya kitu hujijui, lakini wao ambao wanatuangalia wakituambia tutasikia.
Tuzo hii ni ishara gani kwenye maisha yako yote?
Hii inaniambia nimeheshimika sana, nimetambulika na nimeingia kwenye daftari la wasanii Tanzania.
Asante.
Kweli ninafurahi sana.
Asante.
Asante.
Usiku mwema.
Amina.